Daud amesimulia Abu Daud an Zaid ibn Khalid, kutokana na Zaid ibn Khalid, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, man tawaddaa, yule ambaye ametawadha, fa ahsana wuduahu, akautengeneza vizuri udhu wake, hakuondoa njiani, kahakikisha maji yamefika katika maeneo yote ambayo viungo vya kutawadha vyataka maji yafike, hakufanya mbio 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 mbio, na akakamilisha na suna za kutawadha zote. Hakuning'iniza mguu kwenye mfereji ili kuondoka mbio mbio, bali alichukua tabu kwa mkono wake kusugua mguu ule na kupeleka kidole katika pachiko za vidole, akapekecha pekecha mote mle, akaesua vidole. Maana ukiuning'iniza mguu mferejini, wakati mwingine maji yanakuwa hata hayafiki popote, kwenye nyayo kule hayazunguki, katika pachiko za vidole hayaingii, na wala kwenye kucha ndani hayaingii. Bora uchukue tabu upeleke mkono usugue. Basi fa ahsana wudhuahu, akafanya uzuri wudhu wake. Thumma salla rak'ataini, kisha akazisali rakaa mbili, na rakaa mbili hizo baada ya udhu huo, la yashu fihima, akajitahidi asisahau katika rakaa mbili hizo chochote kile alichokifanya kwenye sala, akajilazimisha kuhudhuria kweli kweli kwenye sala. Basi akiondoka pale, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Juhudi kama hiyo inamfanya mtu asamehewe yaliyotangulia yote katika madhambi yake madogo madogo baina yeye na Mola wake. Mijidhambi mikubwa mikubwa, akbar kabair, huwa yataka toba yake taubatan nasuha, sio kwa mambo kama hayo ya rakaa mbili peke yake tu. Yataka kufanya sharti za toba za kung'oka kwenye uovu na kujuta kwa nini nikafanya, na kutia azma kwamba sitoendelea tena katika maisha yangu, na kama haki ya mwanadamu kumrejeshea mwenyewe, sio kwa kutegemea rakaa mbili na nyumba ya watu naikalia tu. Hizo rakaa mbili kwenye nyumba hiyo hata hazisihi, na kwenye kiwanja cha dhulma hicho hata hazikubaliwi kabisa, na kwa nguo hizo za kuiba hata hazikubaliwi kabisa vile vile sala yenyewe. Kwa hivyo mambo ya akbar kabair yataka toba yake special. Haya madhambi ya hapa yanayofutwa yote ni madogo madogo baina mtu na Mola wake.